Simba yaani Simba na Namungo. Namungo anachagua kocha mzuri kuliko Simba.
Simba
Na Namungo ana kocha bora kuliko Simba. Kwa sababu Simba alileta meneja, Namungo alileta kocha. Sasa hapa bora unamuona nani kati ya Namungo na Simba?
Nasoro, ukija kuangalia katika upande wa Simba tumeona Kante na Soa pia wamepewa adhabu. Kila mtu kapewa adhabu yake. Tuzungumzie kwanza Soa, adhabu ya Soa imekuwa kama ni mwendelezo. Kwako unaliongelea vipi?
Labda nikuambie kitu kimoja. Wewe ukiona mchezaji Yanga wanamkataa, yaani wanamtaka alafu wanamsitishia kumkataa, basi ujue mchezaji hafai. She wangu nakurudia tena, Soa afugiki kama kunguru.
Yaani Soa afugiki kama kunguru huyu huyu.
Nakwambia Soa afugiki kama kunguru. Wewe uliwahi kumuona kunguru kafugwa?
Anapigwa.
Sasa anapigwa. Ndio sawa na Soa afugiki. Kwa sababu nakwambia Soa si tulivyokutana naye kwenye shirikisho. Soa alikuja alipigana na Djigui Diarra akachukua umeme. Sawa. Soa huyo huyo amekuja ipo Singida. Sisi tulivyokutana naye Soa akachukua umeme. Sisi tukakaa tukaangalia tukaona hapa hamna kitu. Tukaamua sisi tuachane nao. Kwa vile Simba wanapenda kuingia mkenge, sisi tulivyoingiza mkenge na wao wakaingia mkenge. Imo.
Wakachukua kunguru.
Imo. Wewe unaonaje? Hata ile mechi ya klabu bingwa ndio refa tu mwenzangu na mie tulia. Lakini ibidi achukue umeme. Ukipiga ngumi she wangu hakuna kadi ya njano. Refa siku ile kumpa kadi ya njano ya klabu bingwa ilikuwa mahaba. Leo hii wanaona kaenda kufungiwa mechi 5. Kwa hiyo anaenda kuikosti Simba mechi 5. Na ninakwambia akifunguliwa achukui mechi 3 anaenda kufungiwa tena.
Hiyo unaiona kabisa.
Nakwambia sisi tunamjua mabeki wa Tanzania, wakimchokoza kidogo tu anapigana, sisi tunamjua.
Unamuelewa?
Kunguru afugiki.
Ndio maana yake.
She wangu kunguru afugiki. Hii adhabu ya Soa walichelewa. Walitaka kuifunika, kwa hivyo sisi tumetoka kupiga piga kelele ndio kafungiwa. Tunawasisitiza tena na tunawaambia tena.
Tena
Maana bila kuambia hawastuki na wala hawafuatilii. Tunajua Soa aliyofungiwa mechi hizi 5 mpaka dabi hayumo.
hayupo.
Ehe. Kwa hiyo wasiende kutusimamishia ligi pasikuwa na sababu yoyote kusudi hawa wachezaji wawai. Tunajua hawa wachezaji mpaka dabi hawamo.
Hatupo nao.
Hatupo nao.
Leo hapo.
Kwa hiyo hapa wasiende kutusimamishia makusudi makusudi kusudi wa balance. Si hatuhitaji kubalance.
Wabaya sisi.
Si huyu mtu tunamhitaji tumpige hata goli 20. Si hatuna huruma naye. Sisi Yanga tupo tayari kufungwa na madereva boda boda, sio Simba.
Yaani nyie mpo kufungwa.
Sisi Yanga tupo tayari kufungwa na madereva boda boda, sio Simba.
Sasa kama itakuwa ni aibu tosha hiyo.
Simba kwetu sisi kama mkate wa boflo.
Tena
She wangu, hayo mkate wa boflo ukiuona mkubwa ukiitia kwenye chai unakuwa laini watu wanakula. Ndio sasa Simba kwetu sisi.
unamshusha.
Sio namshusha. Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kwenda kukutana na Yanga.
Nasoro wa kweli hayo.
Nakwambia shabiki wa Simba yupo tayari aombe kifo kuliko kwenda kukutana na Yanga.
Kwa kuwa Yanga ni nini yani?
She wangu, wewe ukitaka kujua, wewe angalia, wewe kuna dabi gani duniani mtu kaenda kupigwa double to double mara 6? Wewe umewahi kuiona dabi hiyo? Hii ndio zidi ya Simba. Kwa hiyo Simba akikutana na Yanga, Simba anaweza kuogopa kabla hajakutana na Yanga, anajua kabisa mimi naenda kufa. Yaani sisi Simba tunamfanya kama ngamia, tunamsomea dua, analala mwenyewe anaonyesha shingo kiba, si tunachinja.
Lakini Nasoro, umeona matokeo uliona kweli?
Hayo mimi nimeona, mimi siongelei masuala ya namba, nani mkubwa Afrika, nani mkubwa duniani. Sasa hivi wataongea wao. Sisi hatuna nafasi ya kuongea.
Okay. Asante tu.
She wangu, jana vimetoka viwango vya dunia. Si ushaelewa?
Nakuelewa.
Dunia wametoa viwango vyao upande wa klabu, waulizwa wako wapi? Na tuliwaambia hata ya kafu yanakuja. She wangu, hata ya kafu yanakuja, tusubiri utaona.
Pia anakuja.
Sisi tumewahi kuambia tunapeleka anguko kubwa.
Ya kafu. Ndio haya wanakuambia kwamba Yanga amekuwa wa saba.
Yanga wa 7
Simba wa 11.
wa 11. Yaani kashuka, wewe muone hata alivyo kashuka. Duniani Yanga 150. Duniani klabu ya Yanga ipo 150 duniani tunaongea. Duniani wao wapo duniani wao wapo 195.
Duniani.
Mbali sana.
Hiyo Lake ni nini?
Angalia maendeleo she wangu. Hauwezi unataka kwenda kupanda viwango au unataka timu bora unaongozwa na Mangungu.
Huwezi.
Hauwezi unataka timu bora. Timu ni mafanikio, wachezaji wa medani za ligi kuu ukaongozwa na Mangungu. Haiwezekani. She wangu.
Unaona kaongozwa na nani sasa?
Haiwezekani tajiri Kanjibai unataka mafanikio. Haiwezekani. She wangu tajiri wa mpira duniani Waarabu. Uzuri wa Yanga sisi tumepata Mwarabu. Tuna enjoy maisha. Wewe ukitaka pita barabarani utajua huyu shabiki wa Yanga, huyu shabiki wa Simba. Wewe ukimwona mtu ana nuru mzuri, ana tabasamu muda wote, ujue ni Yanga. Ukimwona mtu kama katoka kufiwa, ana aibu au kama mtu anaumwa sukari, ujue huyo shabiki wa Simba.
Majonzi. Huo tofauti wa washabiki wa Yanga na Simba.
Hapo ndio kuna utofauti wa shabiki wa Yanga na Simba. Wewe ukiamua sasa hivi ukimwona shabiki wa Yanga, ukimwambia nini timu yako inahitaji, shabiki wa Yanga anakuambia Yanga inahitaji ubingwa. Kamuulize shabiki wa Simba mpaka leo wao wanahitaji nini kama atakugea jibu.
Wanajenga timu.
Ukiwapata watano kila mtu ana maneno yake. Ukimpata wa kwanza atakwambia Mangungu aondoke. Ukimpata wa pili atakwambia Selemani Matola aondoke. Ukimpata wa tatu anakuambia kwa nini Muhindi yupo mpaka leo, Muhindi aondoke. Ukimpata wa nne anakuambia tunataka dabi ya mashabiki Simba na Yanga. Hao ndio mashabiki wa Simba.
Hiyo ndio mashabiki Simba Yanga ya kwanza.
Aha. Nimekwambia hao ndio mashabiki wa Simba. Hawajulikani nini wanataka.
Hawana wanachohitaji yani rasmi kile.
Hawana hitaji wanaohitaji. Si ushaelewa?
Nakuelewa.
Yaani mashabiki wa Simba wana afya ya akili. Wote.
Kwa ujumla
Hamna mtu unamuelewa anachokitaka. Nimekwambia hiyo mweki. Katafute watano kama utawasikia wanaongea neno moja linafanana, kawatafute kama utawapata.
kila mtu na lake.
Kila mtu anaongea lake, kila mtu anaongea lake. Hii dawa bado haijakolea. Hii dawa nyingine inakuja kwenye usajili. Mchezaji wetu yupo kwao.
Tupe za jasusi.
Za jasusi zinazungumza, mchezaji wamemfuata mpaka Moroko.
Wamemfuata.
Mpaka Moroko, lakini mchezaji kagoma kuongeza mkataba.
Nani tena wewe?
Muda sana sana, muda utaongea. She wangu Mungu, nataka nikwambie, mchezaji uwezi, mchezaji bora ukaenda kumpa mkataba miezi 6. Namshukuru sana Engineer Hersi. Baada ya wiki moja tutatamba na mchezaji wetu.
Unanipa mashaka mchezaji fulani hivi.
Mungu nakurudia tena, nimekuambia tena, mchezaji bora uwezi ukaenda kumpa mkataba miezi 6. Ila namshukuru Engineer Hersi.
Kamaliza.
Namshukuru Engineer Hersi. Ndani ya wiki moja hadi wiki mbili sisi tutatamba na mchezaji wetu.
Wa kwenu.
She wangu nawaambia mashabiki wa Yanga huu usajili unaenda kufanywa dirisha dogo. Huu usajili unaenda kufanywa dirisha dogo.
Hii shadow.
Wazi dini yangu ya Kiislamu nakwambia mwezi wa 3 Simba waleti timu.
Watazuiliwa getini tena.
Nakwambia tena. She wangu mwaka jana si walikimbia ligi iloisha. Huu usajili unaenda kufanywa dirisha dogo. Mwezi wa 3 Simba waleti timu.
Wanaishia getini.
She wangu kuna mchezaji na kugea hii siri.
Ndio.
Akija kutambulisha unasikia kuna mchezaji kasajiliwa B1.5 ndani ya nchi hii. Haijawahi tokea. Huyo mchezaji anaenda kuvunja rekodi. She wangu sisi tulivyo sasa hivi hatuangalii Simba. Sisi Simba tunaenda angalia Simba. Tunataka nini jipya Simba? Simba sisi tumemfunga tunavyotaka. Tumemgauza tunavyotaka. Sisi sasa hivi tunaenda kuangalia National Ahli.
Bro zenu huko.
Ndio tunataka kwenda kucheza nao. Kwa hiyo wewe ukitaka kuona hata benchi la Yanga, hebu liangalie benchi la Yanga la ufundi. Hapo utafananisha na klabu gani Tanzania? Na kugia 10,000 sasa hivi kama kuna klabu yoyote inafanana na benchi la ufundi la Yanga, na kugia 10,000 sasa ukanywa chai.
Tofauti.
She wangu, hakuna Mtanzania kocha msaidizi pale.
Hakuna.
Hakuna Mtanzania kocha msaidizi. She wangu, kocha mkuu sisi CV yake hatuwezi kuitangaza sisi wenyewe na Simba wanajua. Mwaka jana 2024 kacheza robo finali na Angola.
Kocha msaidizi huyo.
Kocha mkuu wa Yanga Afrika.
Unamjua.
Kocha msaidizi mwaka jana alikuwa na timu ya Malawi. Si ushaelewa?
Uelewa?
Unawajua Malawi walivyo.
Pata.
Kocha msaidizi mwingine, kwa sababu Yanga kuna makocha wanne. Kama wanasema kuna makocha wanne, wote wana leseni pro za FIFA. Wote wana leseni pro za FIFA wanne. Hani hii staili hii ndio utaenda kuiona Mamelodi Sundowns, National Al Ahly, sawa. The Tunis, sawa. Wydad, sio Simba. Simba hani Simba na Namungo. Namungo anachagua kocha mzuri kuliko Simba.
Simba
Na Namungo ana kocha bora kuliko Simba. Kwa sababu Simba alileta meneja, Namungo alileta kocha. Sasa hapa bora unamuona nani kati ya Namungo na Simba?
Namungo itakuwa.
Maana tukizungumza Namungo unamtaja, sasa ukimtaja Namungo maana unamtaja Guardiola Juma Mgunda. Sawa? Ana leseni ya FIFA Pro. Kocha Simba aliyemfukuza ana leseni Pro ya FIFA.
Ana.
Ana. Na Mgunda bora nani?
Mgunda.
Kwa hiyo Simba na Namungo unamuona nani anajua kutafuta kocha?
Namungo.